Mtu kwenye kweli za kiroho ambaye ameokoka mpaka kipindi hiki. Mpaka kipindi hiki kuna kitu kinachoitwa kuhusianisha, yaani watu wako makanisa ya kiroho kabisa na wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini kuna vitu wanavyoamini ambavyo ni nje ya Biblia. Sembuse washirika. Washirika ndio kibao kabisa kanisani ambao wanaamini kabisa vitu ambavyo sio neno la Mungu, na ni kwamba kumetokea hapo. Sasa jamii yetu imezungukwa kiwango hicho na giza la kiroho, mpaka kanisani, mpaka wale wanaofikiri wanamjua Mungu, lakini nao pia kwa sehemu wanapokea mapokeo, wanayatendea kazi. Mimi nimekuwa Sumbawanga miaka 17, nilihubiri mpaka nikajihubiri. Mimi ni mtu mwenye wivu na Mungu, kwa sababu mimi baada ya kuokoka nilijitoa kwenye mambo yote, nilijiondoa, sikutaka nitumikie tena, kwa sababu nilijua vitu hivi vinachelewesha. Nilijiondoa kabisa, na nilionekana mpinzani tangu mwanzo. Nakumbuka kipindi kile, wakati nimeokoka tu nilipata jaribu kubwa, dadangu alikuwa anaolewa, wakanituma kwenda kuchukua ng'ombe hizo. Nikamwambia Bwana, mimi siwezi, hilo fungu simo, kwa sababu alikuwa amemvuta. Wameenda naye, tukachukua ng'ombe. Nikamwambia hapana, njia aliyoipita siwezi kupita. Kuna kitu kinaitwa mapato ya udhalimu, fedha ya aibu. Kuna vitu vinaitwa fedha ya aibu. Kwa mfano, wewe mtoto wako umeokoka, alafu mtoto wako wa kike wamembeba, achana amekuja nyumbani, wamembeba, wameondoka naye, alafu analeta mahari, hutaki kupokea, ni laana, ni laana. Na watu hawatakujua kwa sababu tunaishi jamii ambazo ni mashauri mengi. Sauti ya Mungu imefinywa, misuli ya kuamua ni midogo, na wachungaji wakihubiri hayo wanaonekana wamekuza mambo. Kwa hiyo ukweli wa Biblia umefinyangwa, umefichwa kwenye kona fulani, mapokeo yanatenda kazi. Unakuta mtoto ameolewa kwa njia sio sahihi, amejipeleka kwa mume, wanasema samahani, sisi tumemchukua, wanatuma watu, wanaenda sijui posa, huko washamchukua, na baba anapokea, na kanisani ni mtu mlokole kama huyu kanisani, alafu anasema na ng'ombe tunakuja mtupangie mahali, yani walishambeba wamemtorosha, alafu anasema ng'ombe napanga, ng'ombe tano ngapi mlete. Hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema ni machukizo. Mungu amekunyima nini mpaka ule hizo ng'ombe? Na shida gani kama hujui Mungu? Kama hujui Mungu sema jamani, hiyo ni zawadi, chukueni, Mungu amewajalia amewapa. Na undugu uko pale pale, lakini sitashika kitu cha aibu kwa njia hii, ila siwezi kuvunja chochote. Hata hiyo kijana kija kwangu atanisalimia sawa, lakini mimi sitajihusisha, sitawaunganisha kwa kuchukua mahali, kuidhinisha kitu kama hiki, mpaka Mungu awape nuru mbeleni. Labda Mungu aje afanye kitu, waokoke, waijue njia, waje katika nuru mpya. Kuna vitu vinafunga milango ya mtu wa Mungu. Kuna mapato yasiyofaa, kuna fedha ya aibu, vitu hivi viko makanisani. Na ukiwaambia wakati mwingine hata wachungaji wanasema hapana. Mimi nakumbuka dada yetu ambaye alikuwa ni marehemu, watoto wake wako hapa. Huyu anasema ni dada mkubwa. Kuna mwingine ambaye naye alikuwa ameolewa, nilikuwa nampeleka shuleni, lakini akatoroka na mwanaume. Alipomtorosha wakasema basi nataka kuja kujionyesha. Mimi nilikuwa naye, akaja kwangu, nikamwambia hapana, mimi nimeokoka sana na safari moja ndefu ya kwenda mbinguni, siwezi, njoo nisalimie, ishi na dada, lakini usijaribishe kusema juu ya ng'ombe wala chochote. Nimekufukuza, nimekosa nini?
Naokoka kila siku. Mimi alipokuja nikamwambia hapana. Baba mzazi alikuwa kule Kyela hajaokoka, akaja kule akasema siwezi kuacha mwanangu, hii ni haki yangu na lazima nichukue mahali. Akasema Biblia inasema kibuyu nyama iliyokufa msitupe, lakini wapeni wasioamini. Anasema nyamafu isiyo nyama isiyosongolewa wapeni mataifa. Kwa hiyo ilikuwa katika Israeli ng'ombe ikifa unaweza kufukia wapewe mataifa, wape, kwa sababu wao wamehukumiwa. Hivyo vitu inabidi wale, kwa sababu hukumu yao iko wazi, lakini sio mtu wa Mungu. Watu wa Mungu waliambiwa wale vilivyochinjwa. Sijui kama mnanielewa. Nikamwambia baba, wala wewe huna hatia. Huyu ni mtoto wako, alafu huijui neema ya Mungu. Kwa hiyo wewe chochote kinachokuja mbele yako ni kipato. Au mtu amefanya ukahaba kaleta hela, ni hela. Yaani wewe huna niko, kula vyovyote mbele yako. Lakini sio mimi. Mimi nina agano na Mungu aliye hai. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo mimi nitakula kile ambacho Mungu amekitakasa, sio nyamafu. Kwa hiyo nisingekuwa nisingechukua mali, hakuna mahali hapo. Mali inatolewa mtu akiwa nyumbani. Yaani niko na binti, kuna mtu anamtafuta atakuja. Hata kama hajaokoka, lakini kwa sababu kuna mfumo, basi tutatumia mfumo huu ambao upo kijamii, hata kama mimi sitasema, kwa sababu hapa sasa ni mapatano yaliyo wazi ya heshima. Maana hata mwana mtoto hajaokoka, lakini kama kuna mfumo ulio wazi wa mtu amemwona mwanangu hajaokoka amekuja nyumbani, siwezi kuwafukuza kwa sababu siwezi kuingiza wokovu kwa huyu. Hayo ni mapatano ya kuishi kama watu wanaoishi hapa, hata kama sio msemaji sana. Jambo hili la ndugu, atakuja ndugu wa baba wadogo, wadogo zangu, kaka, sijui nini, watapanga, kwa sababu hapa sasa ni utaratibu wenye heshima, lakini si vinginevyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hatutawapitisha watoto wetu wote kwenye ndoa za wokovu, lakini mifumo iko pale pale. Waliovuka fensi hao ni wezi, ni wanyang'anyi, ni wale tu waliokuletea kwamba mimi nimepata mtu, hawana mahusiano, ameonekana. Hizo ndoa ziko nyingi tu, ni za heshima, ni za kijamii, zina heshima, na mtu wa Mungu anapokuona simamia, anajua huyu ni mtu wa Mungu. Hawezi kusema hivi, anasimamia ndoa ambayo mtoto wake hajaokoka. Hakuna atakayehukumu, kwa sababu utaratibu umefanyika. Ndoa ina sura nyingi kwenye tafsiri yake, lakini sicho kilicho na maasi ndani yake. Kilicho na maasi sicho cha Mungu, lakini watu wanafanya hayo. Mtu ana uchungu, nililea, kwa nini mwachie tu? Tena nampiga ng'ombe sana kula, lakini kwenye mlango wa baraka za Mungu umefungiwa. Fanya biashara za ng'ombe hadi ujenge nyumba, Mungu amekataa. Hata kufungulia mlango wa pili sali mpaka ufe. Umeshaingiza vinyago. Na nilimwambia baba, akasema basi naomba tuwaite waje hapa nyumbani. Hapana, wafuate huko. Akasema bwana, kwa hali naomba nikachukua hata 200,000. Kachukua. Akaenda sasa basi. Akaenda kwangu, naomba nipe 150,000. Wakawa. Sasa bwana, umechukua 150,000. Wewe niongezea tena ongeza. Nikamwangalia. Kwa hiyo chukua kidogo, hapana. Yaani hata ungeweka gunia hapa, mimi sio baba, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sio kwa sababu ni mchungaji, nampenda Yesu. Si kwa sababu ni mchungaji. Nataka nimfurahishe Mungu wangu. Sitaki nipotee kwa sababu watu wangu wananipoteza. Waifuate njia. Ama njia ya wokovu ama njia ya taratibu zinazotembea katika jamii za heshima, ambapo hata nikwambia kuna jambo hili watasogea bila tashwishi, wanajua nimeheshimiwa. Hayo ndio mambo ya mtu aliyeokoka. Lakini haiko hivyo, haiko hivyo. Na nishuhudia kwa Sumbawanga, watu wanakwenda waliokoka mnaoamini kabisa, Biblia hairuhusu mtoto abatizwe. Anasema karamu za urafi, hizo zinaitwa karamu za urafi. Yaani wanaokwenda kule ni walafi tu wenye njaa, na kama hawana njaa ni watu ambao wanatafuta hata miungu ya Waamori waifukizie uvumba katika Israeli. Waisraeli walikuwa na Mungu Yawe, naye walimpenda, walipenda miungu ya Waamori, walipenda miungu ya Waamori. Kwa hiyo mtu alichanganya nguvu za miungu, anasema yamkini naye Mungu wa Waamori anaweza kumsaidia. Kwa hiyo alimjengea tena mahali, akamjengea mwingine, alipomtolea Jehova akamtolea Mungu wa Waamori na Mungu Dagoni wa Filisti. Mungu akasema hapana, mimi ni Mungu mwenye wivu, sipendi tuwe wengi. Mimi ni mume wa mke mmoja, sitashirikiana na nyie, vinginevyo nawasukumia, nendeni kwa miungu, na miungu haikuwapa nchi hii, ili mjue kwamba na wivu, na watoa kwenye nchi hii, ili mkaabudu vizuri mizimu. Akawatoa. Mungu hapendi mtu ambaye anaipindisha kweli, hapendi. Watu nikawashuhudia wakienda kwenye sikukuu hizo. Huwezi kuniambia leo hii mtu ameoa, ana miaka 5, 10, 15, anaishi na mwanamke huyo, anatangaza ndoa yetu kwamba tunafunga, na mimi kabisa nimemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, wananipa kadi na changia na nakwenda kwenye harusi hizo. Watu wamekufa walokole kuliko kifo cha kawaida. Yaani hawana uponyaji, dawa imedunda. Yaani amepewa kadi ya baba fulani mama fulani, wameishi, wamezaliana, wamezalishana, alafu ndio wanashtuka, wanasema hatukufunga ndoa, tunakwenda kufunga ndoa. Hawajaokoka, wapo tu huko, wameitangaza ndoa yetu, wanataka kufunga. Unafunga ndoa gani? Sisi watu ambao walioana kabla hawajaokoka, wakija huko hatufungi ndoa, tunabariki, tunabariki kwa sababu walishaijua neema ya Kristo. Chochote ambacho wanakishiriki kimebarikiwa kuanzia wao mpaka ndoa yao. Sasa hawa wanataka kufunga ndoa, hawajaokoka, wako huko wamezaliana, wanataka kufunga ndoa, alafu na mtu wa Mungu anakwenda kwenye sherehe hizo, na wengine wanashona sare, wanakwenda na Mungu Jehova, Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, naye wanampeleka pale ashuhudie ndoa isiyofaa. Na wakati mwingine huyu anaoa ndoa ya pili, ndoa ya mseto, alafu naye anakuwa pale anapiga kigelegele. Sikiliza, Mungu ni Mungu aliye na wivu. Wokovu ni mgumu kuliko unavyouza mbao. Wokovu ni mgumu kuliko kulima ardhi ambayo mvua haijanyesha ikatosha, kwa sababu ni misingi iliyonyoka. Ili kukutana na Mungu lazima ujikane, unatakiwa ujiache. Kuna vitu ambavyo hutajihusisha hata kama wote watajihusisha. Ndio maana kuna kutengwa na jamii. Mimi nilitengwa sio mara moja, lakini nimefika umbali huu. Wengi niliokoka nao hawajafikia huko, na naenda mbali zaidi hapo, kwa sababu sitakubali kubadilisha msimamo wangu na mji. Ndugu zangu wengi ukoo mzima wa Israeli tunamkataa na walijaribisha miaka 3 hawanitambui niko wapi, lakini leo hii hata kwenye tukio la tarehe 27 nitawaona, kwa sababu nilimwambia Mungu lazima ataanguka mavumbini. Danieli lazima asimame kwenye kinara chake kile kile. Shadraka, Meshaki na Abednego lazima hata chakula cha mfalme wasile wale mtama kwa ajili ya kulinda imani.
Usifie kwa ajili ya chakula, usifie kwa sababu unahitaji kuwaridhisha watu. Hautafika na baraka zako hazitafika. Jikane. Shetani yuko kuiba. Watu wameibiwa fikra zao wakiwa kanisani, na ndio maana wanapishana madhabahu, kwa sababu kuna vitu hawajaangusha. Dunia inapambana nao ndani yao. Ni vigumu kujikabidhi katika mikono ya Mungu. Hawajajiacha, na mtu asiyejiacha ni ngumu kuisikia sauti ya madhabahu, maana kuna vita ndani yake. Hawezi kuisikia sauti ya Mungu imefinywa, maana nayo dunia inaongea na utu wake wa ndani haujafa. Lazima vita vitainuka tu. Hajui mchungaji wa malaika, hajui Roho Mtakatifu wa nani. Anafikiri baada ya kuokoka maisha yake inaongoza. Baada ya kuokoka unaongozwa. Anasema kama kondoo, lazima usikie sauti ya mchungaji. Mchungaji wa kwanza Yesu, mchungaji wa pili Amos. Wawili hao ukiwakataa, mbingu hauingii. Kimbia kokote, kasali kokote. Wewe unafikiri watu wa kusali tu. Mungu utamshangaa siku ambapo anakutana na wewe mlangoni, kwa sababu ya kiburi chako. Na mwingine anasema siendi kuhama, ndio Mungu wangu anahama tu. Sikiliza, umejiwekea kisu shingoni na utakufa kabla muda wako. Yaani miaka yako haitatosha, hauendi uzeeni. Hajakuombea mtu, wewe ni mwasi, kufa lazima utakufa. Ndivyo Mungu alivyo. Soma Bible, kuna vitu vinaitwa kisu kwenye Biblia. Unapomfanyia mtu wa madhabahu jeuri na kuipuuza sauti yake na kupiga mateke, aliyekulisha chakula ukaona pembeni huku na huo ni uzinzi. Ndio inaitwa uzinzi wa kiroho. Ni kama wale makahaba ambao hatosheki na mume mmoja. Ni ukahaba, ni ukahaba kutoka huku kuangalia kanisa lingine, ni ukahaba. Huwezi kujiongoza, mbingu inahitaji mchungaji. Na ukiokoka kwa mchungaji mwenyewe, kama utafika mbinguni nisimulie. Muombe Mungu akuruhusu ufe siku moja, alafu akurudishe ili utubu. Kabla hapo umepotea. Nani amekwambia? Tumefikaje moto huko? Tulikuwa na wachungaji ambao anakufokea hadharani. Ninakumbuka mchungaji wangu anakufokea hadharani mbele ya kanisa kubwa, anasema huyu mwangalie jinsi alivyo, lakini ana kiburi. Halafu unatetemeka hivi, unapunguka, unapiga magoti, unalia. Hatukuwa na, tulifundishwa Mungu hajawahi kuonekana, na Mungu hamtamkuta kija kwa kichunga mpaka mnaingia mbinguni mtamwona Mungu. Pambana, ukibahatika sana utamsikia Mungu kwa sauti ka ndani, songa mbele. Lakini mwenye sauti kubwa ni Amosi tu, na Mungu ameyaweka hayo, hataingilia himaya ya wanadamu. Ndio maana alipokufa yule tajiri anapokuwa anatapatapa, anasema hapana, kule wako Musa na manabii, msipowasikiliza hawezi kutoka mtu. Mungu amejiwekea mipaka, hawezi kuwa mchungaji hata ungelia. Na Mungu alijua nikitaka nipoteze heshima niwe mchungaji, maana wangemvunjia heshima sana. Fikiria Mungu aonekane, lakini watu wanamzodoa Mungu.
Sio kwamba una njaa, umekula mpaka sasa hivi, akipika huyu mama, kwa sababu umekula nyama, pilau, mtoi, soda, nyama choma, kuku, makeke, kuhe, vyote, sangara. Sasa unajiuliza, sasa mwisho sasa hivi, basi, yani hapana. Maana mtu akishiba lazima na kelele. Sasa nikwambie kitu kimoja, Mungu hawezi kuingia kwenye himaya ya wanadamu. Hata malaika hawezi kuwatuma wachunge, hawezi. Maana malaika wanatamani, mimi napohubiri, malaika anatamani asikilize injili, hawajui hata kuhubiri malaika. Anayeweza kujua sura ya mwanadamu ni mwanadamu. Ndio maana Yesu alivaa mwili wa binadamu. Lakini sasa yule anachokifanya, anachanganya akili za watu. Mjue Mungu ili upate mapito yako yanyoke. Kuna vitu lazima uviache. Mbena, tuna wakati mgumu. Naliongea kwa Wafipa mpaka napoongea wakasema, alikuwepo Amosi anaongea sana. Naliwaambia Mungu mjue mnamchanganya Mungu na mila zenu. Mtu anazaa watoto mpaka napoongea hivi ameokoka yuko huko, lakini kama watoto wanne, vitovu vyote anavyo amevipeleka kwa mama yake, vitovu vyote anavyo, na mtoto wake anaenda kuolewa, lakini ana kitovu cha mtoto ambaye ameenda kuolewa, na mwingine ameolewa kabisa yule mtoto naye ana ujukuu, lakini sasa hivi wewe njoo usisahau kitovu chako na kiwekaga hapa. Jamani, uokovu mbona ni mgumu sana kutunza vitovu mpaka vizazi vitatu? Kitovu ni kitu gani? Mtawaleta wataalamu, ni umriko, ni sehemu ya mtoto kulia chakula kinaunganisha yeye na mama, anapokula chakula kinapita mle. Sasa unamtunzia kitu gani? Ndio maana kinakatika. Mungu ameona ni reject, hakihusiani na maisha ya mtu. Ndio maana anasema kimekatika kitovu, maana hakitakiwi. Sasa wewe kimekatika, unaenda kuweka kwenye gazeti. Are you mad? Umechanganyikiwa? Na mtu mwingine hapo katikati ana kesi ngumu na mama yake. Mama yake anakuja kanisani, anauliza kitovu cha mwanangu kilienda wapi? Anasema hapana. Na kweli alimpiga mama mchungaji, mwanangu amejifungua kitovu kimekatika. Anasema hapana, tunatupanga hatukumbuki, tupa. Sasa amekomaliwa mpaka leo mama anasema sasa nitafanyaje? Amesema usipoleta kitovu hiki mimi nawe tunauana. Najua umemloga mwanangu, umechukua akili zake, lazima unipe kitovu. Sasa alishatupa, amechanganyikiwa. Nikamwambia hivi, wewe kaa kimya, huyo ni chizi, hakuna kesi polisi wala wapi. Huyo ndiye mchawi sasa. Na akisumbua kwenda kwa mchungaji, hata kama hajaokoka mimi nitamchinja huko. Anataka cha nini? Yesu alishafanya uhuru katika maisha ya watoto wetu na sisi wenyewe. Lazima tujiepushe. Shetani akiupata mlango akajua huyu halijui neno, anakumalizia hapo. Kazi yake ni kuiba, kuchinja, yaani kuua, hata kufisi na kuharibu. Kuna wakati anakuharibia kabisa, lakini ni kwa sababu watu wanatamani kumjua Mungu katika desturi zao, yaani wanataka Mungu wamfahamie kupitia ubena. No! Wanataka kumfahamia Mungu kupitia taratibu za Kinyakyusa. No! Humo ndimo Mungu alikokataa, hadhihirishwi kwa njia hiyo. Mungu anafahamika kwa njia ya neno lake. Yako mambo kadha wa kadha wanaofanya Wanyakyusa, mimi naliyaasi yote kwa sababu nilijua yamefarakana na kweli ya neno. Naliasi yote, naliyakataa, naliyapinga, sitaki kujihusisha nayo. Nilitangaza hivyo hivyo kwenye ukoo wetu, nikasema mimi hata vikao vyenu mnavyojadili mambo ya ajabu ajabu sihusiki. Ndio Nikienda msibani, nikifika, jaji akasema hivi, tumwache mchungaji. Na nilimwambia hata nikiwa msijadili mambo ya kipuzi. Kwa nini inabidi waniweke niwaongoze kwenye vikao? Lazima ukubali ukoo wako kwa gharama zote, wajue yupo aliyeokoka, kwa kuchukiwa, kwa kutokueleweka, kwa kupuuzwa, kwa kusema vibaya, lakini simama na uso ulio ume. Ukiwaambia hii ni mbaya, hii sio njia, huku ni kupotoka, wajue Mungu atakuhoji, na vinginevyo hakutakuwa misiba katika nyumba zenu kwa ndugu zenu, kwa sababu hamwambii kweli. Sasa kama unawaombea, kwa nini unawaonea huruma? Waambie, waambie, waambie. Biblia ukisoma vizuri utakuwa kwa sehemu kubwa ni adui wa dunia, sio wa watu. Sasa watu wanaoshika dunia na wao watakuwa adui zako, kwa sababu mtapishana sio kidogo. Kuna mambo hutayafanya, kuna mambo hutayatendea, watajua, watajua. Lakini leo hii watu wa Mungu, mtu amejiandaa kuja kanisani, amevaa kabisa, ndugu yake anasema hodi, nikaona sina muda, nikasema basi nikubahatishe leo,